Tukizungumzia umuhimu wa mabarabara, kila mtu atasema Dodoma muhimu, mwingine atasema huku ni muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani naomba waheshimiwa wabunge leo tumpitishieni Mheshimiwa Ulega. Mambo huwa yanakwenda na maendeleo huwa yanafanyika taratibu. Tupitishe hii bajeti, lakini kama ni kusikia, serikali imesikia. Ninaomba sana kwa heshima zote na mapenzi yote, kama ni kusikia, kama ni kupigwa nondo, wamepigwa nondo za kutosha, kama ni kusemwa, wamesemwa vya kutosha. Na kwa kweli ambaye atakuwa hajasikia atakuwa kwa kweli na masikio ambayo ni kiziwi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki taarifa zako na wewe kaa chini. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumalizia jambo moja kwa sababu muda hautoshi. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo ningependa kulizungumzia, napenda kuzungumzia jambo moja
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lucy, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Sigrada Mligo.
Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yeye sio mamlaka ya kuizungumzia serikali. Serikali itakuja itazungumza yenyewe, yeye azungumze matatizo yake na asitushawishi. Asante.
Mheshimiwa Lucy, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, huyu hajitambui, kwa hiyo hata kumjibu inapoteza muda. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie jambo moja. Ni kwamba
Mheshimiwa Lucy, Mheshimiwa Lucy, kwa kusimamia kanuni.
sipokei.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuizungumzia serikali pale ambapo inatakiwa kuzungumzwa, lazima tuseme. Lazima tuseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kunyamaza tu hivi hivi kimya kimya. Lakini jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ningependa kumalizia, swala la ubora wa barabara. Wananchi wengi na hasa wabunge wengi wamelizungumzia kwa machungu makubwa sana kwamba ubora wa barabara kwa kweli unasikitisha. Lifespan ya barabara imekuwa yani niseme ni kama vile haieleweki.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo kidogo nilikuwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lifespan ya barabara ingezingatiwa.
Kuhusu utaratibu.
Muda umeisha.
Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja, bajeti itapita na mambo yatakwenda na kazi ziendelee.
Kuhusu utaratibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Kuhusu utaratibu.
Ameshamaliza muda wake wa kuchangia.